Hatimaye nimerudi tena The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kidomanoma. Naam, say The Golden Voice hapa nipo mitamboni na manager wa Ganda Boy all the way kutokea Des Moines, Iowa. I say atakwenda kujitambulisha mwenyewe. I say vipi?
Poa, inakuaje bro?
Ah, salama mzee baba. Mambo anasemaje?
Ah, bana tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri hata nyie huko.
I say Mungu anasaidia sana. Harakati zinaenda.
Ah, kama kawaida tunapambana tu, si unajua tu maisha pia ni kupambana.
Watu wanataka kujua kwamba manager wa Ganda Boy, kwa sababu nimemtambulisha Ganda Boy. Sasa wanataka kumjua manager wa Ganda Boy ni nani, labda ungetaja jina lako.
Ya, ni mimi manager wa Ganda Boy naitwa Melvador KCT kichwa cha Google niko hapa Des Moines.
Kweli kabisa. Aise, kwa nini kichwa cha Google?
Yeah.
Hilo jina limetokana na nini?
Ah, kichwa cha Google kwanza Google imetokana na tabia tu nilionayo ni kitu siendagi direct kumuuliza mtu fulani eti bro, the golden voice inaitwaje?
Ndio. Mm.
Naenda kwanza Google kusearch, nifanye kwanza uchunguzi kitu kinaitwaje.
Mm.
So ni tabia ya naenda kwanza Google kusearch, kufanya uchunguzi, yani hakikishe nikishakosa ku sasa mtu bro nisaidie hapa mpaka kama inanitatiza kitu.
Ndio. Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo kichwa cha Google ikatokana na kwamba wewe ni mtu ambaye unapenda sana kusearch vitu vya Google Google Okay, sawa sawa, tumekuelewa.
Yeah.
Sasa tuambie kwamba mara yako ya kwanza wewe kukutana na Ganda Boy, kuanza kazi ya kumanage ilikuwaje kwaje? Hebu watu wanataka kujua.
Kwanza mara yangu ya kwanza kukutana na Ganda Boy tulikutana Florida.
Naam.
Sababu sie tulienda straight pale Florida, tulikuwa tunaishi pale Florida, sie na Ganda Boy tukawa marafiki kwa kawaida pale Florida, sie tulikaa pale mwaka mmoja, tukama huko, tukawa kama tumetengana hivi.
Naam. Mhm. Ndio.
Bahati nzuri na wao tena wakakuja huku wakahama hapa Iowa, hapa Des Moines.
Oh.
So tena sasa ule urafiki ndio ukazidi sasa, hivyo ndio tulikutana na Ganda Boy.
Na mara ya kwanza yeye kukutamkia labda mimi kichwa cha Google, wewe kama rafiki yangu nahitaji wewe manager wangu, ilikuwa ni mwaka gani?
Hakunitamkia tena eti anataka niwe manager wake, bali mimi niliona tu, nimeona huyu jamaa na nikwambia bro, na kitu wewe unaweza ukafanya, wewe una kipaji cha kuimba, jinsi ninavyokuangalia unavyoimbaga, una kipaji cha kuimba.
Naam. Mm. Mhm.
Sasa akasema ah, mbaje hivyo na mimi sina support.
Ndio.
Nikasema wewe kuhusu support sijali, naweza nikakusupport, naweza nikakumanage vitu kama hivyo.
Mm.
Akasema kama ni hivyo basi fresh, tufanye kazi.
Okay. So kwe ukamchukua, mwisho wa siku mkaanza kufanya kazi. So naona anazidi kufanya vizuri sana na kazi inazidi kufanyika. So wewe kama manager, tunaona siku hizi mbili tatu msanii wako amekaa kimya sana, bila ngoma. Nini tatizo?
Ya, unajua ukitaka kuenda Simba inabidi uende msituni kule kwenye uende Simba, na hauwezi ukaenda msituni na ukaua simba hiyo siku.
Ndio. No.
Utaenda kwanza uchunguze njia zake, anapitaga hivi anapitaga hivi, ndio unaanza kujipanga sasa ili kwenda kumuua yule simba.
Ndio.
Ndio tumeingia kwenye mziki, tuingia kwenye mziki kwanza, tunachunguza mziki unaenda hivi unaenda hivi. Sasa tukarudi sasa, tukashika kwanza break, tujipange ile turudi sasa kwa kasi.
Naam.
Unajua tena.
I say, sasa kwenye break hiyo hapo labda tutarajie nini? Mm.
Kwenye break ambayo ilipo kuna mambo mengi ambayo tushapanga, vitu vingi sana, siwezi nikavitaja vyote, lakini kuna collab ambayo tushaanza kuandaa, kuna singles zingine zilishaandaliwa, so nitarajie chochote tu, lakini tushajipanga ya kutosha.
Ndio. Mm.
Muda si mrefu tutaanza kutangaza, tutaanza na
Ndio. Wewe uliongelea kuhusiana na collaboration zinakuja na single. Labda tutarajie labda ni album au EP au tu ni nyimbo za kawaida? Ndio.
So hapo si tuna kama tulivyosema, tumerudi kwanza, tumefunga kwanza break ili tujipange vizuri, kwa sababu tumekuja kuchunguza kwanza mziki, changamoto za mziki zinakuwaje na tushazielewa vizuri sana.
Mm.
So hivi ndio tupanga kuhusu baadaye, muda si mrefu tutakuja na tangazo mpya, tunatangaza tunarudi vipi.
Ndio.
So haijajulikana kama itakuwa EP, kama album, kama single, kama tutaanza na collab. Muwe tayari Maana bado tunaandaa mambo huko.
Sasa kwenye hizo collaboration ambazo zinakuja, labda unaweza ukatudokeza kidogo, kuna msanii nani ambaye amehusika, mmoja wao labda ambaye mshaongea naye na tayari collab ishakuwepo?
Yeah, so hapa Dimoi tumeshirikisha msanii mmoja na
Mm. Jina labda tunataka tujue na jina.
okay, kuhusu jina hapo sasa tutakuwa kama tunapunguza utamu kidogo kwa mbali hivi. So
Sasa mashabiki zenu wanahitaji kujua jamani.
si ndo hapo sasa, si ndo wajipange kwa sababu muda si mrefu tunatangaza wa collab, muda si mrefu tuanza kusema sasa hivi, alafu tena baadaye haitakuwa kama trending, haitakuwa surprise, itakuwa oh, ameshasema hivyo.
Ndio.
So tunapenda kama surprise hivyo, watu waseme hey, imekuwaje, imetokea kama hivyo.
Mm. Ndio. Unataka kufanya kama surprise kwa watu. So labda tuseme ni collaboration ngapi ambazo zimehusika hapo?
Collab ambazo ziko tayari kwa sasa ni collab mbili na single ndio ziko za mingi, ziko kama ziko tano hivi, tano nadhani hivi.
Mm. Ndio. Oh, kumbe ase ni nyingi sana kiukweli. Sasa kuna hili ambalo linaendelea la game, kuna wasanii ambao wanarushiana vijembe vijembe, wanatupiana hili na wala lile. Sasa kuna maneno maneno yako ambayo unaandikaga sana kwenye Instagram kuhusiana na hilo jambo. Labda unaweza ukatuambia kwamba game inaendaje kama unavyoiona wewe.
Game inakuelekea sasa hivi inaelekea sio sehemu mbaya, ni sehemu nzuri na sehemu ya kupongeza wasanii wote, wanajitahidi sana,
Mm. Ndio. Mm.
wanazindua jambo jipya, vitu kama hivyo.
Ndio.
So cha kupima tu kama nilivyosema, cha kupima kipimo sawa wasanii, maana washajitapa sana, washapanda mabega sana, so waandae hata performance kidogo, tuone ataka ndio tuanze, si ndio tujaji kuliko kujaji kwenye maneno maneno maneno.
Eh, eh.
Tubitishe basi kama nao washa sehemu fulani, unaona ile kuchanga game zaidi wafanye na ma performance wa ma show, waandae vitu kama hivyo.
Eh, eh, kweli kabisa. So wewe unataka wafanye labda performance, labda msanii mmoja akafanye performance kwengine na mwingine kwengine, mwisho wa siku sasa tuje tujue ni nani ambaye amejaza au nani ambaye ananyomi la watu, au sio?
Yeah, hiyo ni kweli kabisa, maana
Sasa hapo wewe unaongelea wakina nani na nani? Maana watu wanakaa wanapata ukakasi, labda wajui ni nani ambaye unayemuongelea. Hebu tuambie ni nani ambao au nani na nani ambao unawaongelea.
naongelea msanii yoyote ambaye anajiamini na anaamini ameshafika mbali sana, yoyote yule mwenyewe anajiamini ameshafika mbali na ameshafanikiwa kimziki, aandae performance ya kutudhibitisha sie, kwa sababu sisi watu ambao wana support si mashabiki, na ukiandaa performance yako lazima mashabiki waende kuangalia performance yako, na huu ndio udhibitisho tosha kuonyesha kumbe watu wanakusupport ni ndo hawa wamefika huku kuliko ile unaweza kukuta wengine, kuna wengine wana view wenyewe, wanakesha usiku na mchana na view mwenyewe tu po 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 po.
Eh. Mm. Ndio. Ndio, ndio. Mm. Oh, kumbe hilo jambo lipo.
Kuna wengine wanafanya hivyo, jambo lipo kabisa, wana view wenyewe hapo na hapa mitandaoni eti nipika vitu fulani kwa masaa fulani.
I say.
Ah, bro, thibitishe basi, onyesha watu ambao wana view wako wapi, andaa performance, watu wenyewe wana view watafika huko, tutaamini wewe kweli wewe unapata ma view hivyo.
Eh. Eh,
Bila hivyo maana tunaona kama unatuzingua tu.
kabisa. Sasa kuna watu ambao wanajitolea kuhusiana na tuzo, wanagawa tuzo, ikiwemo Dafesta, kuna Cleveland Youth Award, na wengine sijui walikuja wanaitwa Diaspora Award, lakini mwisho wa siku hatukuona matokeo. So wewe unahisi labda nini ambacho kinawasumbua sana wasanii kwa kujitoa kwenye mambo ya tuzo? Kwa sababu wewe nafikiri wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana mambo ya mziki. Labda nini ambacho kinasababisha wasanii wajitoe? Labda kuna uonevu fulani au vipi?
Ya, inategemea sometimes inaweza kuwa uonevu au sio onevu, kwa sababu
Mm. Ndio.
inaweza kuwa sababu ya kwanza ni kutokujua sheria za watu wanaotoa tunzo. Ile unaingia na wewe uonekane umeingia, haujauliza mna sheria gani, wanaangalia vigezo gani.
Ndio, ndio. Mm.
Unaweza kukuta wengine wanaangalia zao tu makura, wana na makura, waangalie vitu vingine, wanaangalia tu mwenyewe anapata kura za mingi, wanapewa tunzo kwa sababu hizo wanaingia.
Ndio. Mm.
Alafu kuna kuja muuni fulani Patiana mahela huko, watu wa Afrika nao wanatumiwa hela, unipigie kura, unapigiwa kura, unachukua tunzo, unawekewa, unaona au muoneo muonewa, kumbe ndio sheria yao hiyo wamejiwekea.
Ndio. Mm. Mm.
So cha muhimu tena naweza nikashauri wasanii kabla hujaingia kwenye tuzo yoyote waulize kwanza, mna vigezo gani, mnaangalia nini na nini na nini na nini, vitu kama hivi.
Ndio. Mm.
Baada ya hapo utajiuliza mwenyewe, kwa vigezo hivi na hivi kweli nastahili kuingia au sistahili?
Mm. Ndio.
Kama unaona vigezo havielezi, unaacha kuingia tu kuliko kuanza baadaye ndio aanze kutukanana eti hazifai, ni vya hivi.
Mm.
Sio vizuri hivyo, kwa sababu hao wengine ambao wanagawa matuzo ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kutusupport, na sehemu ni challenge kipaji chako ya kuchallenge ukubwa wako ni sehemu za tunzo.
Ndio, ndio. Mm.
Kama wewe ni mkubwa kiasi gani, sehemu za kupewa tunzo. Kama unajua kuimba kiasi gani, hizo ni sehemu ya kuchallenge kipaji chako.
Ndio. Mm.
So ni vizuri tu uanze kuuliza au unawashauri, mngeweka hivi, mngeweka hivi.
Mm.
Wasipokubali ushauri wako, unajitoa tu kimya kimya. Hata ya kwanza eti waanze kutukanana vitu vingi, hapana, hakuna haja ya kuuliza kwanza na hiki na hiki, unaona vitu kama hivi.
Ndio. Eh. I say, kweli kabisa, kwa sababu hilo jambo naona linalalamikiwa sana na watu wengi. Watu wengi wanasema kwamba watu wa tuzo wanaonea, sijui hawataki kutoa takwimu wala hawataki kuwaambia kwamba wanaangalia kitu gani na kitu gani just, lakini wanadili sana na kura, na wakati unajua kwenye kura kuna mambo mengi sana kwenye mambo ya kura. Ila tuachane na hayo sasa. Kuna hili hapa la wasanii wanatuaibisha sana huku nani, Instagram, YouTube, wapi, na mambo ya kuboosti, na we ni mmoja wa watu ambao unawapinga sana watu kama hao. So unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo jambo, kwa mfano msanii anapoboosti subscribers au followers on Instagram?
Kuhusu kwenye kuposti hapo sasa, kuna kama wana boost kweli, basi itakuwa wanafanya vibaya sana, kwa sababu kuna faida yoyote yenye utapata kwenye kuboost, na
Ndio. Ndio. Wanadai kwamba ndo ukubwa.
itawaibisha baadaye. Sasa hivi wanaona ni ukubwa, wataongelewa sawa, lakini itawaibisha baadaye sehemu sasa, kwa sababu sehemu ya kuonyesha ukubwa wa msanii ni performance tu.
Mm.
Hakuna una performance, unajaza watu, unapita sehemu unakuta watu wanakuonyesha love, ile love unaona hapo ndio utaonekana na wewe kuna kitu unachokichangia kwa sababu sio watu ndio mashabiki ndio wanakuwa wa judge, unaona mashabiki ndio wanakuwa mabosi wa wasanii, wao ndio wataamua huyu ndio msanii wetu, huyu sio msanii wetu.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa ukihangaika hangaika huko pale uhangaike na kugisa gisa yenyewe uangalie mashabiki zako wanapenda nini, au utafanya nini uongeze mashabiki, wewe unaendelea una focus na kuboost.
Mm. Ndio. Mm.
Ni vitu ambavyo unajiumiza mwenyewe, unaona. Kama una boost kweli sio vizuri, na inatakiwa aanze kujiongeza gisi watakavyoongeza wa mashabiki kuliko kuongeza ma views. Waongeze mashabiki, sio kuongeza ma views.
Ehe, kweli kabisa.
No.
Sasa kwa hili hapa tuseme kwamba tuongelee kwanza kuhusiana na mziki wetu hapa Marekani, kwa sababu wewe ni meneja. Unajua mtu akiwa meneja anaangalia soko, anaangalia jinsi gani ya kupenya penya ili tufike mbali. So tuongelee kwanza kuhusiana na mziki wa hapa kwetu USA. Hivi unahisi kwamba mziki wetu unakwama wapi ili tufike mbali?
Kuhusu kwenye kukwama, na kusema ni budget za wasanii, na baadhi ya wasanii ambao hawajaweka mziki kama kazi yao ya kwanza.
Mm. Ndio.
Unaona,
Ndio.
kama unapenda kufanikiwa kwenye kitu, hicho kitu chenye kiwe kitu chako cha kwanza katika mafanikio yako.
Ndio.
Kama unapenda kabisa, unapenda mziki, weke mziki kazi yako ya kwanza kabisa.
Mhm. Ndio.
Angalia kwanza mziki, kila saa unawaza mziki nitatokaje, nitafanya nini, lakini wasanii wetu wengi hawajaweka mziki kama ndio kitu kazi yao ya kwanza.
Mm.
Lakini wakiweka mziki ndio kitu chao cha kwanza, yani ndio kazi yao kabisa, na wanaamini watafanikiwa mziki, watafika mbali.
Mm.
Lakini wacheza wanafanya huku wanafocus na vitu vingine, hawaangalii mziki.
Kabisa kabisa.
Sio wengi hawajaweka kama mziki ndio kazi yao ya kwanza. Wakiweka mziki ndio kazi yao ya kwanza, lazima naamini tutafanikiwa. Lakini kama kuweka, basi tutaendelea hivi hivi tu.
I say naona manager ni mtata sana. So tutarajie labda makubwa makubwa gani ambayo msanii wako mwisho wa siku atakuja kuyafanya huko mbeleni?
Huko mbeleni tutarajie makubwa mengi sana kwa sababu tumekaa kimya kidogo ili tuje kistaili nyingine, kwa sababu hii style ambayo tumekuja nayo tulikuja kwa ajili ya kusoma mziki unaendeleaje, vitu kama usoma. So hivi mtarajie style yenyewe tarudi nayo ni style nyingine mpya kabisa, na itatuletea makubwa sana na watu hawataamini hata.
Ndio. Kweli kabisa. So hivi nikuulize swali moja haraka haraka ya kizushi kabla hatujamaliza kipindi.
Yeah.
Unaweza ukatutajia top 5 ya wasanii wako pendwa ambao wanafanya vizuri hapa Marekani kwa sasa hivi? Ndio.
Kweli.
Ndio.
So nitataja wasanii ambao wanafanya vizuri, sio eti wasanii wangu pendwa. Unaweza kukuta msanii anafanya vizuri lakini sio msanii wako pendwa, lakini
So kwa msanii, okay, basi turekebishe question, turekebishe swali. So labda tutajie wasanii watano ambao wanafanya vizuri.
Ambao wanafanya vizuri naweza kwa sasa hivi, naongelea kwa sasa hivi, sio wote.
Ndio.
Kwa sasa hivi naweza nikawataja wa Bin Justin, kuna Bin Justin, kuna K Light, kuna ule mwingine kama Alaska Simba ule.
Yes, Alaska Simba. Ndio.
Ya, kuna KG12 naye naona video yake nilipenda sana, aliua sana kwenye
Ndio kweli video ilikuwa ni kali sana. Mimi mwenyewe nimekubali, ndio.
akikaza vile ule naye atatishia watu sana ule.
Ndio.
So na watano naye acha kwa niangalie hapa, hata naweza nikamtaja naye nishamsahau ule Rino naye, Rino the Don.
Reno the Don. Fire, fire, Beach of Fire.
Yeah, naona yeye anajitahidi kabisa.
Na hise, shukrani sana kwa muda wako. Kichwa, hebu tutajie kwanza tena jina lako.
Yeah, naitwa Melvador Kisiji. Kichwa cha Google.
Kichwa cha Google. Aise, shukrani sana kwa muda wako na tumeshukuru sana kwa kukupata, maana wewe ni mtu ambaye kupatikana kwako ni vigumu sana, ila mwisho wa siku tu unaona umekubali wito wetu na tumeshukuru sana kikweli kuwa online na wewe, kuwa mitamboni na wewe.
Yeah, na mimi nashukuru sana kwa support ambayo mnaitoa kwa ajili ya wasanii, support kubwa sana. Mungu azidi kuwabariki, mzidi kutoa support kama hiyo, kwa sababu support fanya wasanii wazidi kufocus.
Ndio.
Naona unaleta vitu vingi vya kuchangamsha wasanii kama ile ya KK chart inachangamsha sana.
Shukrani sana. Ndio, yes.
Kila msanii anaanza anajitahidi ili na yeye namba ya kwanza, nitafanya fanya nini nifike na mimi ni wa kwanza kule.
Ndio.
Unaona watu wanaanza kujituma, watu wanaanza kujituma sana.
KK Chat.
Hiyo nani chart yenyewe umetoa ni nzuri sana kabisa. Pongezi sana na uzidi kuleta vitu vya ubunifu kama hivyo, vingine vitapeleka muziki wetu mbali sana.
I say shukrani sana, I say shukrani sana. Bila kuwasahau Shaz pamoja na Lodge, watu ambao wanatuandalia vitu kama hivyo vya KK Chat, ni wenyewe ndo wanaandaa vitu kama hivyo, afu mwisho wa siku tunaishi nayo mjini. I say kwanza shukrani sana kichwa cha Google. Mimi ni The Golden Voice Kaka Jambazi. Ningekombo follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Sina la ziada. Chao.